Shalom, shalom wapendwa, natumai mko sawa. Natumai Bwana mwahifadhi na mwalinda hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric. Leo ningependa tujifunze na tujitie moyo kwa kutenda wema. Kwa hivyo ningependa niwahimize, usichoke kutenda wema, usichoke kutenda vyema, usichoke kufanya vizuri. Unajua kuna watu wanasema mwaka mzima nimefanya vyema, nimesaidiana sana, nimesaidia mayatima, nimesaidia wajane, lakini mwaka ndio inamalizika, sijaona kitu, sijaona faida, sijaona baraka. Nimekuwa pale naonya watu kwa mitandao yangu ya kijamii, nimekuwa natuma maandiko, nimekuwa nahubiria watu, nimekuwa naenda huduma, nimekuwa naenda mahospitali, nimekuwa naenda magereza kuhubiri neno la Bwana, lakini kiangalia maisha yangu sioni utofauti. Nataka nikuambie, usikate tamaa, usichoke, maana Bwana atakupa tuzo, Bwana atakuzawadi. Tukisoma kitabu cha Wakolosai, wa Galatia, kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. 10. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema, na hasa ndugu wa imani yetu. Tarudia. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu mema, na hasa ndugu wa imani yetu. Alikuwa anahimiza kanisa ya Wagalatia, maana ni kanisa watu walikuwa na utovu wa nidhamu, watu walikuwa wanatenda dhambi, watu walikuwa wanajikita kwa mambo maovu, watu walikuwa wanafanya kama wakati huu. Ukiangalia maovu imetanda, kila mmoja anajaribu kupiku mwingine kwa uovu, kila mmoja anajaribu kuonyesha vile yeye anajua kufanya vitu. Kwa hivyo pale anawaambia wasichoke kuwaonya. Saa zingine unawaonya, unaona kana kwamba hawasikii. Kuna wakati unawaonya wanakugeukia. Kuna wakati unawaonya wanakupuuza. Kuna wakati unawaonya wanakudharau. Lakini nataka nikuambie, usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Saa zingine tutatenda mema, hakuna mtu anaona. Unatenda mema, unadharauliwa. Unatenda mema, watu wengine wanasema anajiduu, wengine wanasema anajigamba. Lakini we pale nataka nikuambie, usichoke kutenda mema. Mwezi wa Krismasi, kuna mtu anasema, mi nimekuwa naalika watu pilao, nimekuwa naitia watu chapati, miaka nenda miaka rudi, lakini pale nafilisika. Kwa hivyo anasema mwaka huu sitaalika mtu, wacha kila mtu ajipange. Lakini nataka nikuambie, usichoke kutenda mema. Usichoke, maana Bwana anasema wakati utaendelea utavuna mavuno kwa wakati. Mavuno ya Bwana ninafaa. Mavuno ya Bwana ni ile inakudumisha. Mavuno ya binadamu itakupeleka kwa msimu, lakini mavuno ya Bwana inakuwezesha kukuwa mtu ambaye anaimarika. Tusichoke. Tuangalie kuanzia mstari wa kwanza. Mambo gani ilikuwa inakumba kanisa ya Wagalatia? Ndio maana Paulo awahimize wasichoke kutenda mema. Ni mambo yapi yalikuwa katika hiyo kanisa ya Wagalatia? Ndio maana Paulo awatie moyo, msichoke. Ndio watu wanafanya, lakini usichoke. Usichoke kutenda mema. Tukianzia moja, ndugu, kama mkimuona mtu fulani amekosea, basi nyinyi mnaongozwa na Roho, muonyeni mtu huyo ajirekebishe. Kwa hivyo kulikuwa na watu walikuwa wanafanya kinyume na matakwa ya maandiko. Ndio maana alikuwa anawaambia, ndugu, ukiona mtu Mtu fulani, pengine ni wa kanisa lako, pengine ni ndugu jamaa na marafiki, pengine ni mtu wa ukoo wako, anatenda mabaya, enda umuonye. Wakati unaongozwa na Roho, enda umuonye. Wacha Roho akuongoze. Unajua saa zingine unaweza kwenda kuonya mtu na upate pale umeleta shida zaidi. Mambo ya kuonya na mashauri, unahitaji Roho wa Bwana. Usione kwamba niko na mvi, kwa hivyo naenda pale kuwashawishi. Mi pale niko na uzoefu, nimekaa kwa ndoa, naweza kwenda pale kuwashawishi. Nataka nikuambie, wakati wa mashauri, ukialikwa ukashauri mtu, tafuta Roho wa Bwana. Unaweza kwenda pale na uharibu mambo. Unaweza kwenda pale na uharibu hiyo ndoa zaidi. Unaweza kwenda pale na uharibu mahusiano zaidi. Ndio maana Biblia inatuambia wakati unaongozwa na Roho, nyinyi mnaongozwa na Roho mwenyeni, mwenyeni mtu ajirekebishe. Maana ni Roho akikuongoza, anakuambia, anakupa ndimi, anakupa maneno ya kuambia mtu. Lakini unapata siku hizi watu wanakimbia kuwa watu wa mashauri. Oh, mimi ndio najua mambo ya mahusiano, mimi ndio najua. Na una roho, unaenda pale unaharibu. Ndio maana Biblia inasema wanaongozwa na Roho ndio waende pale wamuonye. Kwa hivyo unahitaji Roho katika mashauri. Unajua siku hizi hata ukiangalia redio zetu ni mashauri mashauri, lakini wale watu Wakristo wanapelekea wale watu, wengi wao ni wapagano, wanakupea mashauri. Hiyo mashauri haina nguvu ya Roho. Wengi wao ndoa zao zimesambaratika, wengi wao ni watu ambao hawamchi Mungu. Kwa hivyo mpendwa, wakati unaenda pale kutafuta mashauri, tafuta watu wanaongozwa na Roho. Watu watakuelekeza kwa Roho, watu watakupa suluhu ya kudumu. Kwa hiyo mwonyeni mtu huyo ajirekebishe, lakini fanyeni hivyo kwa upole. Kwa hivyo Roho atakuwezesha kuwe na upole, usiegemee upande mwingine, ukuwe na ile muda ya kusikiza. Unasikiza pande zote. Kama ni kwa ndoa, unasikiza pande zote, ukuwe na upole. Lakini kuna mama nilikuwa nasikia mahali anasema, bwana wangu ananipiga, bwana wangu ni mtu mbaya, lakini kimpeleka kwa mchungaji, mchungaji anaegemea kwa mume wangu, maana yule ni mtu ambaye anatoa pesa, maana yule mtu ni mtu ambaye amesimamia kanisa. Kuwa na upole, usikize pande zote. Ndio maana Biblia tuambia wakati unafanya hivyo, fanya kwa upole, mkiwa na tahadhari, msije nanyi wenye mkajaribiwa. Saa zingine watu wengine wameenda mashauri na pale inakuwa ni vita. Wengine unapigwa, wengine unakashifiwa, wengine unaharibiwa jina, wengine wanasema alikuja kutushauri na alikuwa anataka mke wangu, alikuwa ananishauri na anataka mme wangu. Ni majaribu pale, maana ukisikia hivyo utajawa na hamaki na hasira. Kwa hivyo unahitaji upole na unahitaji hekima kutoka juu kwa Bwana. Ndio maana ukiwa unaenda kupea watu mashauri, haswa watu ambao ndio wameingia kwa ndoa, unajua inakuwaga na changamoto, maana wengi wao wanajaribu kujuana, wengi wao wanajaribu kufahamiana. Ukiwa pale umealikwa, omba Bwana, omba Bwana, ambia Bwana akuwezeshe ufanye hivyo kwa upole na hekima, usijitie katika majaribu. 2, saidieni kubeba mzigo yenu, na hiyo mtatimiza sheria ya Kristo. Kwa hivyo ni kanisa, watu walilemewa na mzigo, watu walilemewa na mzigo. Pengine ni mzigo ya karo, pengine ni mzigo ya shamba ya kanisa, pengine ni mzigo ya vyombo vya kanisa, pengine ni mzigo ya kodi, pengine ni mzigo ya kila aina. Walikuwa na mzigo kanisa ya Wagalatia. Hakuna mtu ana mzigo. Hata ukipata ule mtu ambao ni tajiri mno, umuulize uko sawa, atakwambia niko na mzigo fulani, niko na kiwanda fulani nataka kuanzisha, niko na mradi fulani. Kila mmoja wetu ako na mzigo. Kwa hivyo Biblia tuambia Tusaidianeni kubeba mzigo. Yule mtu ambaye ako pale mashambani, unajua anatoshana na watoto wake, wanatoshana na wako. Peleka pale, unaenda nyumbani, beba shati, beba longi, pelekea ule mtoto. Unasaidia ule mzazi mzigo, maana wakati wa Krismasi watoto wake pia watang'ara na watashukuru Bwana mali imetoka. Tusaidianeni kubeba mzigo, na hii ni siri ya baraka. Ndio maana Biblia inasema unatimiza sheria ya Kristo. Ukiangalia Wahindi wanajua kubebeana mzigo. Ukiangalia wazungu wanajua kubebeana mzigo. Inaitwa philanthropy. Unapata mtu ana pesa, anasaidia maskini, anasaidia bara la Afrika, anasaidiana kwa mambo ya afya, anasaidiana kwa mambo ya lishe, maana anasaidiana kubeba mzigo. Hii ni sheria ya Kristo. Wakati unabeba, saidiana mzigo. Kanisa wa Galatia ilifika mahali tumesaidiana sana mpaka tunahisi uzito, lakini Paulo anawaambia msichoke kutenda mema, maana mtazaa matunda, mtakuwa na mazao wakati ufaao. Tumesaidiana sana, kanisa letu tumetoa sana kusaidia makanisa, tumesaidiana sana mpaka unahisi kana kwamba hatuwezi tena. Paulo akawahimiza msichoke kutenda mema, msilegeze kamba. Nimetoa ndio, lakini endelea, maana kuna mazao inakungojea. Nimetenda sana, nimetoa sana kwa kanisa, endelea mpendwa. Nimesimama na ile huduma, endelea mpendwa, endelea kutenda mema, maana utazaa matunda. Bebeaneni mzigo. Kuna mzigo kuchapisha na kupeperusha hii video, kuna gharama, ni mzigo pale. Kulipia hapa ni mzigo pale, mambo mengi ni mzigo. Tusaidianeni kubeba mzigo, usichoke, maana natoa pale, usichoke. Kama uko na neema ya kusimama na huduma, usichoke. Ndio unatoa pale, usichoke. Tunaona wale watu ambao wanaenda tamasha, hii wiki yako kwa ya huyu, hii wiki yako kwa huyu, achoki. Lakini sisi tunachoka kwa kazi ya Bwana. Nimetoa sana, nimetoa sana, nimetoa sana. Biblia tuambia usichoke kutenda mema. Tubebeane mizigo, tubebeane mizigo. Mwezi huu wa Disemba, kama uko na uwezo, bebeana mzigo, maana hii ni sheria ya Bwana. Kubeba mzigo yenu, saidianeni kubeba mizigo yenu, na hiyo mtatimiza sheria ya Kristo. Kwa sheria ya Kristo iko kwa msaada. Biblia tuambia kitabu cha Yakobo kwamba dini kamili ni dini ambaye inaangalia wajane, inaangalia maskini, inaangalia mayatima, maana unawasaidia kubeba mzigo. Wakati unawasaidia kubeba mzigo, unatimiza sheria ya Kristo. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tusichoke kutenda mema. Mtu akijiona kuwa ni kitu na kumbe si kitu, hiyo anajidanganya mwenyewe. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye anajipiga kifua, usikuwe mtu ambaye anajigamba. Biblia inataka tuendelee kuwa na unyenyekevu. Kuna watu wanajigamba sana, kuna watu wanajivunia sana. Kuna mtu jana nilikuwa na zungumzo na mchungaji mmoja, akaniambia kanisa ambaye alikuwa ameanza kupata maarufu. Yule mchungaji akahisi wivu, siku moja akamwambia, unajua ni madhabahu yangu, na akamwambia kuanzia leo nitakuwa na dhibiti vile unahubiri hapa. Ikakuwa baka shida, baka katoka. Maana kuna mtu ameamini hii ni yangu, ni mimi ndio niko na upako, ni mimi ndio niliitwa. Bwana anataka usijigambe, usijifanye kitu, usijifanye kitu. Wacha Bwana kuone kitu, wacha Bwana akuinue. Anapea wenye wananyenyekea, anawapa imani. Lakini kila mmoja aupime vizuri Mwenendo wake mwenyewe ukiwa mwema, basi anaweza kuona fahari juu ya alichofanya bila kuwa na sababu ya kujilinganisha na mtu mwingine. Kwa hivyo hii ni kanisa, watu walikuwa ni kama wakati huu, kila mmoja anataka kujilinganisha. Ni mimi ndio naweza kuleta yule, ni mimi ndiye naweza kuleta Benny Hinn, ni mimi ndiye naweza kuleta huyu mchungaji, ni mimi ndio naweza kuleta Kirk Franklin, ni mimi ndio naweza kuleta Hada. Mashindano, mashindano. Ni mimi ndio naweza kujaza ile uga, ni mimi ndio naweza, ni mimi ndio naweza. Tuchoke kwa kufanya mambo hayo, lakini tusichoke kwa wanyenyekevu. Tuache kujilinganisha. Kila mmoja ako na wito wake. Ukisoma Waefeso 4:11, Bwana aliwapa kila mmoja kipawa. Kuna mtume pale, kuna yule ambaye anaeneza injili pale, kuna mchungaji pale, kuna nabii pale, kuna mwalimu na kuna mchungaji. Kila mmoja ako na wito wake. Kwa hivyo wacha kujilinganisha. Huduma yangu hauwezi, mambo yangu hauwezi, hata mimi siwezi lako. Maana wewe uko na wito wako, uko na kipawa chako, uko na uwezo wako ambalo si kama langu. Paulo anaambia msijilinganishe na watu. Run your race. Wacha kujilinganisha na watu. Unakosa usingizi maana amenunua kitu fulani. Unakosa usingizi maana kwake kunanuka nyama. Unakosa usingizi maana watoto wake wanasoma chuo fulani. Kwani Mungu aliyembariki mkono wake umepungua? Wacha kujilinganisha na watu. Kimbia mwendo wako. Makanisa tumekuwa na ubishi. Ndio maana wachungaji wanatukanana. Ndio wachungaji wanalengana katika madhabahu, maana wako na mawazo ya kujilinganisha. Nataka Kenya ni mimi. Ndio maana wanajiita majina kama Commander One, wanajiita kama General, wanajiita Chief Apostle, wanajiita Mightiest Mightiest. Maana kujilinganisha. Nataka nikuonyeshe vile nimekupiku, nataka nikuonyeshe vile nimekuzidi, nataka nikuonyeshe vile nimebobea. Tuache majigambo. Oh, ni mimi. Mimi ni hatari. Mimi ni kifaru. Mimi ni hatari. Kujilinganisha. Pale mtaa ya kwa Jenga ni mimi ndo mchungaji. Pale katika mtaa Imara mimi ndo mchungaji. Maeneo ya Nairobi ni mimi nimeshikilia. Maeneo ya Kenya ni mimi nimeshika. Maeneo ya mkoa ni mimi nimeshika. Pale kwa mlima usiguze mlima, maana ni mimi niko pale. Kujilinganisha na watu. Kujilinganisha na watu itakufanya upate msongo wa mawazo. Kujilinganisha na watu itafanya uteseke katika hii dunia, maana hujui nguvu ya watu. Kuna mchungaji rafiki yangu pale Pipeline alikuwa ananiambia amejenga kanisa mpaka gorofa. Nilikuwa nashiriki naye, akaniambia ile vitu zinafanyika kwa kanisa si washirika wangu wanafanya, si watu wangu wanafanya. Kuna mama ambaye tulikuwa naye kitambo, miaka za zama, miaka nyingi sana, hata nilikuwa nimemsahau. Siku moja alinipigia simu akaniambia, dada yangu ako Marekani na ni mgonjwa, nataka umuombee. Huyo mchungaji akashika simu akaombea huyo mama, huyo mama akapona. Kwa hivyo huyo mama ndiye anafadhili hiyo huduma. Huyo mama amejengea mchungaji mpaka nyumba ya kifahari ushago. Kwa hivyo we pale unashindana huyu mchungaji, unajilinganisha naye na hujui nguvu yake inatoka ughaibuni. Wewe atakuwa na kushinda, unashikwa, unaanza kusingizia yule anaabudu shetani, yule anatoa nguvu yake kwa wachawi, lakini haujui nguvu ya mtu, haujui vile ule mtu ako connected, haujui wito wake. Kwa hivyo Biblia tuambia tuache kujilinganisha na mtu mwingine. Mwezi wa Krismasi, wacha kujilinganisha na watu. Wacha kujilinganisha na watu, maana wanaenda ughaibuni, hata we pia unakosa usingizi. Wacha kujilinganisha na watu. Kimbia mwendo wako. Run your race. Be on your lane.
Wacha kujilinganisha na watu. Hii ndio jana ilikuwa katika hospitali ya Kenyatta. Inahuzunisha sana. Nikafahamishwa kwamba watu wengi wanajiangusha pale kwa magorofa, wanakufa. Unakosa matumaini mpaka unajiua. Nilikuwa naambiwa pale 10th floor watu wanaangukaga. Imekuwa jambo la kawaida. Kwa nini? Unakosa matumaini wakati unaanza kujilinganisha na watu ulisoma nao. Unajilinganisha na watu ulifanya nao kazi. Ile hatua ambayo wamepiga, unaanza kujihurumia, unaanza kujidharau, unaanza kuwa na msongo wa mawazo. Alafu mwisho unajitia kitanzi. Kujilinganisha na watu. We tenda mema. 5, maana kila mmoja anapaswa kubeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo pia, maana unabebewa mzigo usilaze damu. Maana unabebewa mzigo usianze kuwa mzembe. Usikuwe mtu ambaye analala tu. Maana wanakusaidia jisaidie. Maana wanakushikilia mkono jitume. Maana wale watu wanakushikilia mkono kwa msimu, waweza kukuinua uinuke na utembee. Kwa hivyo ukisaidiwa, usikuwe mtu ambaye sana tegemea. Dada yako alikutumia pesa, baba yako nani. Kwa hivyo sasa inakuwa ni kawaida. Simu tu, simu tu, simu tu. Kuna mzee nilikuwa naona mahali, alikuwa pale ako kando ya klabu, anashika simu, anapiga simu, anasema mimi ni mgonjwa sana. Anatumiwa pesa, anapigia mwingine, anatumiwa pesa. Kwa hivyo hivyo ndio anaishi Nairobi, hivyo ndivyo analipa nyumba, hivyo ndivyo anafanya. Utakuwa mzigo na utachukiwa na watu, maana Biblia inasema mtu maskini anachukiwa na watu wa nyumba yake. Maana unakuwa mzigo na unakuwa kikwazo kwa maisha yao. Mwenye ufundisha neno la Mungu na amshirikishe mwalimu wake kwa riziki zake. Kwa hivyo mimi nakupea neno, ni vyema pia ushiriki riziki yako. Maana Paulo anasema yule anayehubiri kwa madhabahu anakula kwa madhabahu. Mnatuweka kwa njaa sana, mnaweka wachungaji kwa njaa sana, ndio maana wanalaghai. Mnaweka kwa njaa sana, ndio maana wanaleta mafunzo potovu, maana mnaweka kwa njaa. Lakini ukishiriki mazuri na yule ambaye anakufundisha atakupa maelezo mema, maana ana upungufu, anakupa neno visawasawa. Lakini unapata mchungaji madeni chungu nzima, inabidi auze mafuta, inabidi auze kitambaa, inabidi akufanyie mambo ya mambo ya vituko ili aweze kupata riziki. Biblia tuambia shiriki na wale ambao wanakufunza neno, wale ambao mwenye kufundishwa neno la Mungu na mshirikishe mwalimu wake riziki zake. We unasikia neno kutoka Januari mpaka Disemba, hujashiriki riziki na yule anakufundisha. Unaenda pale YouTube unabarikiwa sana na ushiriki riziki na yule anayekufundisha. Unasikia neno lakini haufanyi lolote. Biblia tuambia shiriki na yule ambaye anakufundisha. Ingekuwa unashiriki tungekuwa tumepiga hatua sana. Ingekuwa unashiriki tungekuwa mbali sana. Lakini wewe unapata bure, unalala, kesho unapata ingine, unalala ugaramiki. Daudi alikataa kupokea bila kugaramika. Ibrahimu alikataa bila kugaramika. Nazika mke wangu kwa kitu ambacho sijagaramika? La, lazima nigaramike. Daudi anasema nijenge Mungu hekalu kwa shamba sijagaramika? La. Lakini Wakristo wa sasa wanapenda za bwerere. Hata sadaka ni shida, hata shilingi ni shida. Biblia tuambia shiriki, usichoke. Umetoa, endelea kutoa, maana iko msimu wako ya mavuno. Mavuno inakuwa na wakati wake. Kuna mwezi wa mavuno, kuna mwezi wa kupanda. Kwa hivyo wewe pia si mwezi wako na msimu wa mavuno yaja. Usichoke kutenda mema. Msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka.
Alichopanda mtu ndicho atakapovuna. Mungu hawezi nilikuwa nasema jana, Mungu si mdhalimu. Mungu si rika yako. Mungu huwezi kumchezea shere. Mungu hauwezi kumdhihaki. Kitu ambacho unapanda utavuna. Mwezi huu ni mwezi ambao watu watafanya mambo ya kustajabisha sana. Ni mwezi ya unafiki. Hapa ndipo watu wanafanya unafiki kwa hii mwezi, maana wataenda mbali, watatembeleana mbali, mali watu hawajui. Hapa ndipo wale watu ambao wamekuwa wanajigamba wameokoka, wataenda pale waonje kitu, wataenda waonje mnazi, wataenda waonje muratina, wataenda pale waonje zile vileo ambavyo wanaziona kwa billboard. Niyo mwezi. Lakini nataka nikuambie, ukipanda unafiki utavuna unafiki. Ukipanda usherati utavuna usherati. Ukipanda uongo utavuna uongo. Ukipanda mambo mabaya utavuna yale yale. Maana Mungu hawezi kumdhihaki. Unaweza kudhihaki sheria. Unajua Kenya imekuwa nchi watu wanaua vile wanataka, maana wanajua watakwepa, watapendua sheria. Lakini nataka nikuambie, ukipanda mauaji utavuna mauaji. Daudi aliua na kifo ikakuwa katika familia yake. Watoto wake wakashindwa wanauana, watoto wake wakakufa kiaibu, maana alipanda mauaji. Ukipanda mauaji utavuna hiyo. Ukipanda abortion utavuna hiyo. Ukipanda usherati utavuna hiyo. Ukipanda uchawi, mwezi huu ndio watu wanaenda kuchanjwa, watoto wanaenda kuchanjwa chanjwa. Ukipanda hiyo utavuna hiyo, maana huwezi kudhihaki Mungu. Viongozi wetu sasa biashara yao ni kuosha pesa. Watoto wao wanaosha pesa, wake zao wanaosha pesa, wananunua mabiashara tu za kuosha pesa, wanaiba pesa. Ndio ukiwauliza pesa yao umetoa wapi? Nimetoa kwa ile hoteli, nimetoa katika ile usafiri, nimetoa katika ile kiwanda. Lakini unajua vyema ni pesa ya umma. Ile kitu ambacho unafanya utavuna. Pora kabisa. Na unaificha kwa kiwanda fulani, unaificha katika biashara fulani, unaificha katika mradi fulani, ati pale ndo nimetoa hii pesa. Na unajua vyema ni pesa unaosha, inaitwa wash wash. Nataka nikuambie, utapanda utavuna. Wale watoto wanakosa kwenda shule maana unakula basari. Wale watu wanakosa matibabu maana unakula pesa ya hospitali na pesa madawa. Utavuna wakati Bwana atasimama. Atavuna kitu ambacho anakipanda. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu. Kwa hivyo ukipanda tamaa za dunia, tunajua tamaa za dunia ni mambo yapi. Tunajua tamaa za dunia ziko kwa Biblia. Tamaa ya dunia ni usherati. Tamaa ya dunia ni uabudu sanamu. Tamaa ya dunia ni mambo ya usherati, ni mambo ya uovu, ni mambo ya ulevi, ni mambo yale ya fitina, ukora, wivu, majivuno, majigambo. Yote ni mambo ya hii dunia. Ni mwili inatamani hayo, tamaa ya dunia. Mambo yale yanaenda kinyume na Mungu. Tamaa dunia, ushoga na ubasha, tamaa dunia. Shisha, tamaa dunia. Wanaita vape, maana ina ladha nzuri. Watoto wa shule wanapewa. Tamaa ya dunia, utavuna uharibifu. Utaharibu hatima yako ya dunia, ya mbingu. Utaharibu maisha yako, maana umefuata tamaa ya dunia. Unajua shetani hufanya vitu vinaonekana vyema sana. Ni kama ukisikia guarana, kale ka kitu kana kuwaga na ladha kengine, kana kuwaga katamu, ni kama hata Reds, kana kuwaga katamu sana wakati kanateremka, lakini kinafanya nini? Kinakuharibu, kinakuharibu. Wakati unavuta bangi unahisi kweli nahisi haire, lakini kinakuharibu, maana ni tamaa ya dunia.
Tamaa dunia ni uharibifu, itaharibu ndoa yako. Wakati unaenda tamaa dunia inakwambia uende Airbnb, hakuna mtu atajua. Nipeleke. Kuna jamaa alikuwa ananiambia siku hizi Dubai ukienda pale huwezi kosa viongozi wetu na wasichana ndogo ndogo. Wanabeba wasichana ndogo ndogo, wanaenda pale raha nchi ya ughaibuni. Hiyo ni tamaa dunia. Ngoja umpachike mimba ndio utajua, ndio utajua. Ataanza pale child support, anasema mtoto wangu anasoma international school, mtoto wangu anahitaji dereva, mtoto wangu anapelekwa na Prado, mtoto wangu pale, ndio utajua ulifuata tamaa dunia. Inaharibu mambo yako, inaharibu mambo yako. Tamaa dunia, child support imekuja, ulifuata tamaa dunia. Kuna watu watafuata tamaa dunia katika hii msimu ya Krismasi. Tamaa dunia inawavutia sana, lakini inaleta uharibifu. Fuata sana tamaa dunia. Tamaa dunia ndo tunauziwa. Tamaa dunia ndo tunaona katika runinga. Tamaa dunia ndo tunasikia kwa redio. Tamaa dunia ndo tunakutana nayo. Tamaa dunia ndo tunakumbana nalo, lakini inaleta uharibifu. Usichoke kuishi kutenda mema. Mema ni utakatifu. Mema ni kuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Basi lakini akipanda katika roho atavuna kwa roho uhai wa milele. Kwa hivyo ukiekeza katika roho, ukipanda katika roho, katika roho ni kusoma maandiko, katika roho ni kuomba, katika roho ni kufundisha watu neno la Bwana, katika roho ni maisha ya utakatifu. Wakati unapanda katika roho, utavuna kwa roho wa uhai wa milele. Kwa hivyo maisha yako itakuwa pale. Mtu mtakatifu akifa anapumzika, lakini mtu mbaya akikifa yake imeisha. Ndio maana Paulo anaambia kanisa wa Thesaloniki wasiomboleze kama watu hawana imani, maana watu wakifa katika Kristo watakutana nao. Maana Jafa ako na uhai wa milele, maana amewekeza katika roho. Kitu ambacho nafanya naekeza katika roho. Sijui unawekeza kwa nini? Watu wanawekeza. Nilikuwa naona pale klabu moja pale maeneo ya Eldoret, watu jamaa alikuwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa, zile pombe ambayo anamwagiwa ule jamaa alimwagiwa karibu 300,000 hivi ya pombe, zile zilikuwa nahesabiwa. Zile pombe zinakuja zingine za 15,000, 20,000, 10,000 inamwagwa juu yake yote, ati anabatizwa. Watu wanawekeza katika mambo hayo, lakini hawana muda kuwekeza katika kiroho. Watu wanalipa, ukisema nani anakuja itajaa. Kuna mtu hii mwezi ukiangalia Samidoh, uangalie mtu kama Emma Jalamo, uangalie mtu kama Priscinda, ratiba yao imejaa mpaka mwakani. Kila siku wako mahali, kila siku. Kwa nini? Kuna watu wanawekeza katika mambo ya kimwili. Na hapa hata shilingi unapokea unapuuza, lakini unapata pale kuna mtu atafuata Samidoh kila siku mpaka mwakani, maana pale anapanda katika hiyo mambo. Siku gani utaekeza katika roho? Siku gani uone uhai wa milele? Maana maandiko inasema wakati unafanya hivyo unapata uhai wa milele. Uhai wa milele. Hii ndio wakati watu wanajiachilia. Unapata mtu mmoja anakuja anaitisha 20,000 na wimbo atakuimbia ni dakika 40. Umeacha 20,000 kwa dakika 40 kwa mambo ambayo unayajua, nyimbo ambayo unayajua, lakini unakosa kuwekeza kwa uhai wa milele. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Kwa hivyo usichoke. Ndio wanajiachilia.
Usichoke. Ndio wanaenda luta, usichoke. Ndio wanaenda raha, usichoke kukuwa mtakatifu. Ndio wanaenda strippers club, usichoke kwa utakatifu. Ndio wanaenda, lakini usichoke. Wanaenda kuona babu, yule babu alisaidia huyu, lakini wewe mtafute tu Bwana. Wanaenda kuona yule, wewe tafuta Bwana, tafuta Bwana Yesu. Unajua nikisema Bwana wakati wa Krismasi, kuna mtu atasema kuna jamaa aliniambia. Kwa hivyo mtu anaangukia. Mwezi jana nilikutana na wanawake wawili, walikuwa mbele yangu. Alafu wanasema ati leo lazima niangukiwe. Walikuwa wanaenda club, walikuwa wanaenda ni kama out. Wamejipodoa sana. Ati leo lazima niangukiwe. Alafu mwingine anamwambia hata wiki jana ulisema hivyo. Nikasema kumbe unaenda klabu uangukiwe. Si mbaya, utaangukiwa, lakini utaangukiwa na nini? Utaangukiwa na nini? Lakini ukitegemea Bwana, Biblia inasema hakuna mtu atakosa mbavu wake. Mungu ataleta ule jamaa atakupa amani. Mungu ataleta ule jamaa. Si lazima wewe uende pale ati uangukiwe. Utaangukiwa na mtu ambaye atakuletea shida. Utaangukiwa na mtu atakukata vidole. Utaangukiwa na mtu atakutoboa macho. Utaangukiwa na mtu ambaye atakuua. Maana unataka tu uangukiwe. Tafuta Bwana. Tafuta Bwana Yesu akupe amani. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati ufaa. Usichoke mpendwa. 10. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema. Watu wote. Biblia inasema watu wote. Si lazima kuwa kabila langu, si lazima kuwa jinsia langu, si lazima kuwa dini langu, lakini ni bora zaidi na hasa ndugu wa imani yako. Kwa hivyo ni vyema zaidi ukitendea, lakini isikuwe kikwazo. Kama kuna kazi inafaa rafiki yako, unajua kweli ako na uzoefu, msukume pale. Usichoke kutendea watu wote wema, watu maskini na matajiri, watu weupe kwa weusi, watu wamenenepa ama watu ambao wamekonda, watu wote, bora uko na nafasi, watendee mema. Watu walikuwa wanaongelea kuhusu katibu wa kudumu wa mambo ya usalama wa ndani, ule anaitwa Tommy Sifa, alikuwa anamkashifu, anasema we kwa miaka 2 hujaandika Wajaluo kwa polisi, unatusaidia na nini? Pale kuna somo. Tenda wema kwa watu. Mungu anakuweka pale uhifadhi maisha ya watu. Mungu akaweka Yosefu katika taifa ya Misri ili aweze kuhifadhi watu wake. Mungu anakuweka mahali uhifadhi watu wake. Hata ukisema yule ambaye alikuwa naibu wa rais aliyeng'atuliwa katika uongozi, alikuwa anafanya wema, maana anakumbuka watu wake. Mungu anakuweka mahali ukumbuke watu wako. Tende watu mema. Mwaka huu tendea watu mema. Tendea watu mema. Nunulia mtu chakula. Lipia mtu gari. Fanya kitu tu uone mabadiliko kwa maisha yako, maana ni vyema kutoa kuliko kupokea. Hiyo ni maandiko. Kwa hivyo wapendwa, ningependa ni warai, wakati ambapo unasherehekea mwezi huu, tenda mema. Tenda mema kwa watu wote. Tenda mema kwa watu wote, aswa wa imani yako. Usione kanisa inapigwa vita na unyamaze. Usione mchungaji anapigwa vita na unyamaze. Usione kanisa inafungwa na unanyamaza. Usione wameshindwa kulipa karo unanyamaza. Usione kanisa ni mwenu, mko na vinanda 5 na kuna kanisa wanasema tunataka mchango ya kutafuta tu kinanda, simpee tu mmoja. Bwana atapata bado sifa. Mungu atasifika tu, bado sifa itamrudia. Tutende mema kwa watu wa imani yetu. Baba, katika jina la Yesu, umetufunza Bwana tusichoke kutenda mema. Na mfalme wa ajabu tumesikia Hatutachoka kutenda mema, tutazidi kutenda mema. Bwana, kutenda kulingana na mapenzi yako. Sifa na utukufu ikurudie daima, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako wapendwa, natumai mmejifunza. Kutoka leo utajituma kwa kutenda mema na Bwana atakubariki. Kuona video hii na vinginevyo viko pale katika YouTube. Nenda kwa YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu. Like, share, comment and subscribe. Ambia watu, ambia watu. Nitakuwa naongea kesho kuhusu kuambia watu mazuri, kuhusu kuambia watu neno la Bwana. Tell people. Daudi aliambia watu utamu ndani ya Mungu, maana alionja wema wa Mungu. Ambia watu na utabarikiwa sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, mema yangu ni kusimama na hii huduma, nipe paybill. Unaweza kufanya hivyo, maana mi naona kwa mitandao ya kijamii hao watu wa dunia, watu ndio wanauliza tupe paybill, tupe paybill. Na hapa ni muda wako wa kuwekeza kwa imani mambo ya kiroho. Unaweza kutuma mchango wako kupitia njia ya simu 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College, Mount Moriah Theological College, ambao tunafundisha somo kama Diploma and Certificate in Theology, Certificate in Christian Leadership, Certificate in Marriage Counseling na Certificate in Entrepreneurship. Kwa maelezo zaidi nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na bila shaka Bwana atakubariki. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, kando ya hospitali itwayo Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Na utabarikiwa sana na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Usisahau YouTube Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi, Mungu akutendee mema wakati ambapo unajituma kutenda mema. Masala.